Visiwani Zanzibar, ambapo katika kushajihisha ukuaji wa biashara nchini ni muhimu uzalishaji, uingizaji na usafirishaji wa bidhaa kuzingatia ubora, kwa sababu bidhaa zinazokubalika katika masoko ya kimataifa ni lazima zihakikishe kumlinda mlaji. Kauli hiyo imesemwa na Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Omar Said Shabani, iliyowasilishwa na Katibu Mtendaji wa Baraza la Leseni za Biashara Zanzibar BLRC katika maadhimisho ya Siku ya Viwango Afrika yaliyoandaliwa na Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS katika ukumbi wa Zura Maisara mjini Unguja. Amesema bidhaa zisizo na viwango hupelekea athari za kimazingira kwa mrundikano wa takataka sambamba na kupelekea magonjwa kwa matumizi ya bidhaa hizo, huku akisisitiza ZBS kuendelea na mashindano ya insha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ili elimu iendelee kuwafika wengi.
Washindi ambao watapata fursa ya kushindaniwa katika shindano la Afrika. Nadhani tutoe wito kama Wizara ya Biashara, Maendeleo ya Viwanda kwa wanafunzi wengine kushiriki zaidi ili kupata hii fursa ya kwanza kujua viwango na kushiriki katika haya mashindano ya insha. Leo hii tukiwa tunaadhimisha siku ya viwango Afrika, hatuna budi kuipongeza serikali yetu pamoja na sisi wenyewe kwa mafanikio yaliyopatikana.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS Yusuf Majid Nassor amesema kuwa ZBS inashiriki katika mashindano hayo kwa mara ya 4 ya uandishi wa insha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu barani.
Mchakato huo uliweza kupata washindi watano ambao washindi hao tutawapatia zawadi maalumu ikiwemo ushiriki wa kikanda katika Afrika, yani ARISO. Napenda kuchukua nafasi hii ili kuwapongeza wanafunzi wote walioshiriki, pia kuwatia mori kwa nafasi kama hizi tusiziwache, kwani ni chachu ya mafanikio kwao na kwa nchi nzima.